Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Maofisa 16 wa jeshi la Kongo wakamatwa kwa wizi wa pesa. Baraza la Seneti la Marekani limepiga kura kuanza mjadala wa kuidhinisha mpango wa kukarabati, kuimarisha na kujenga miundombinu. Karibu mtazamaji katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe. Nipo hapa kukuarifu yanayojiri ulimwenguni. Bila shaka baadaye kidogo tutakuwa na taarifa za michezo ya Olimpiki inayoendelea huko Tokyo. Hivi sasa tuanze na taarifa kwamba mahakama ya kijeshi huko Beni, Kivu Kaskazini na Bunia, mkoa wa Ituri, imewakamata maofisa 16 wa jeshi la Kongo FARDC kwa tuhuma za wizi wa pesa kutoka serikali ya Felix Tshisekedi. Hivi karibuni rais wa Kongo alishutumu jeshi lake kuwaweka wanajeshi bandia wanaosababisha ukosefu wa usalama mashariki, huku wengine wakifanya biashara na waasi. Kufuatia hatua hiyo, Rais Tshisekedi amelazimisha maofisa wa jeshi la FARDC kufanya uchunguzi kuhusu matumizi ya pesa kwenye operesheni za kijeshi mashariki mwa DRC na kuwakamata makamanda wanaodaiwa kuiba pesa za jeshi.
Watu kama hawa wastahili kukua ndani ya jeshi, kwa sababu nchi yetu najua kwamba ni nchi ambayo inatoka ndani ya hali ya vita. Inatakiwa tunakuwa tunajenga jeshi nzuri. Hatuwezi kuwa na jeshi ambayo inakuwa na michanganyiko ya watu ambao wanawasiliana na waasi, watu ambao wanakula pesa ambazo serikali imetoa kwa kuweza kurudisha amani. Kama unakula pesa ambazo serikali imetoa ili amani iweze ikarudi, wewe na mwasi hakuna utofauti. Ni kusema ile inakuwa unasaidia muasi kuendelea kuzidisha mateso ya raia na kuendelea kushambulia amani na salama ya nchi.
Hali ya usalama Beni bado ni tete, huku mashambulizi yanayotuhumiwa kufanywa na waasi yakiwa bado yanaendelea. Na tukitoka huko Beni tuangalie taarifa nyingine. Mkutano wa kujadili kukabiliana na changamoto za elimu duniani umefanyika mjini London, Uingereza. Mkutano huo ulioandaliwa kwa pamoja na Uingereza na Kenya una lengo la kuchangisha zaidi ya dola bilioni 5 kufadhili ununuzi wa vitabu, kutoa mafunzo kwa walimu na kujenga madarasa. Hapo awali ilikadiriwa kuwa zaidi ya watoto bilioni 1 hawaendi shule kwa sababu ya masharti ya kufunga shughuli kutokana na janga la korona. Wengi bado hawajarejea darasani, hasa katika nchi zinazoendelea. Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari na mwanaharakati wa kutetea haki za elimu Malala Yousafzai ni miongoni mwa wanaohudhuria mkutano huo. Na hivi leo basi rais wa Marekani anatarajiwa kutangaza kwamba wafanyakazi wote wa serikali kuu wanatakiwa kuchoma chanjo ya kuzuia COVID-19 au kufanya vipimo vya mara kwa mara, kutokukaribiana, kuvaa barakoa na kupunguza safari. Chanzo cha karibu na habari hii kimeeleza. Biden ambaye atatoa maelezo ya COVID-19 mjini Washington majira ya saa 10 jioni hatawalazimisha wafanyakazi wa serikali kuu, na wale watakaoamua kukataa chanjo hawatakuwa katika hatari ya kufutwa kazi. Marekani ina karibu wafanyakazi milioni 2.18 wa serikali na wengine 570,000 wanafanya kazi katika shirika la posta. Hiyo ni kwa mujibu wa taarifa ya mwaka 2020. Haijawekwa bayana kama Biden atatoa maelekezo hayo katika shirika la posta au wafanyakazi wa kandarasi kwenye serikali kuu. Na baraza la Seneti la Marekani hatimaye limepiga kura Jumatano usiku kuanza mjadala na pengine kuidhinisha mpango wa Rais Joe Biden wa kukarabati, kuimarisha na kujenga miundombinu yenye thamani ya zaidi ya dola trilioni 1. Kura ilifanyika baada ya kundi la maseneta kutoka vyama viwili kufikia makubaliano juu ya vifungu muhimu vya mpango huo wa rais, ingawa mswada kamili haujatangazwa bado, kukiwepo na upinzani ndani ya vyama vyote viwili vya Republican na Democrat. Nampisha Abdul Shakur Abud anayefuatilia taarifa hii kwa kina kutuarifu zaidi kutokea Washington.
Rais Joe Biden alipongeza makubaliano hayo na kueleza ni mojawapo ya mfano mzuri utakaoweza kuonesha kwamba Marekani inaweza kufanya mambo makubwa katika kuwekeza katika miradi ya muda mrefu kuwahi kugharimiwa kwa karibu karne moja, ikiwa sawa, anasema, na wakati walipojenga mfumo wa kitaifa wa reli au mfumo wa barabara kuu hapa Marekani. Katika taarifa yake, Biden anasema makubaliano hayo yanapeleka ishara muhimu kwa dunia kwamba demokrasia Marekani inaweza kufanya kazi na kwamba wataleta mageuzi Marekani na kuipeleka mbele katika ustawi mkubwa. Makubaliano hayo nadra kutokea katika bunge la Marekani mnamo miaka hivi karibuni yaliungwa mkono na maseneta 67 na kupingwa na 32, ikiashiria dhamira ya baadhi ya maseneta wakitaka kuanza kujadili juu ya mpango huo muhimu wa miundombinu, ingawa umepunguzwa kwa karibu dola trilioni 2.2 kutoka trilioni 3.2 kama alivyopendekeza Biden hapo mwanzoni.
The motion upon reconsideration is agreed to.
Hata hivyo, ni mapema kujua ikiwa kutakuwepo na Republican wa kutosha watakaokubaliana na mswada utakapokamilishwa baada ya mjadala na kuidhinishwa. Mpatanishi mkuu wa Republican Senator Rob Portman wa Ohio alitangaza makubaliano yaliyofikiwa na kupongeza juhudi za kundi la vyama vyote viwili baada ya mazungumzo ya wiki kadhaa na Wademokrat na wajumbe wa White House juu ya mpango huo.
At a time when Washington seems broken, this group of members behind me came together. All right, first of all, thank you all for joining us for. At a time when Washington seems broken, this group of members behind me came together
Wakati Washington inaonekana kuporomoka, kundi hili la wajumbe nyuma yangu wameungana pamoja na kuamua kwamba tutafanya jambo muhimu kwa ajili ya nchi yetu.
and decided we're going to do something American believes roads and bridges,
Kila Marekani anaamini barabara zetu, daraja, bandari na hata miundombinu ya dijitali zinahitajika kukarabatiwa.
digital infrastructure, safe travel on roads, deal with.
Kundi hili la maseneta limefanya kazi kuokoa mpango wa awali wa Biden ambao ulihitaji dola trilioni 3.5 kuimarisha na kujenga miundombinu yote ya Marekani. Hivi sasa wameugawa mpango katika sehemu mbili ili kuweza kuridhisha wanachama wa pande zote mbili. Senator Joe Manchin wa West Virginia, Mdemokrat, anasema mpango huu utagusa kila sehemu ya miundombinu.
But with that being said, we're touching every element of infrastructure.
Lakini baada ya yote hayo kutajwa, mpango huu unagusa kila sehemu ya miundombinu, ikiwa unasafiri kwa reli, ikiwa unasafiri kwa gari, na ikiwa unataka kuwasiliana kupitia mtandao, kutumia daraja na kila kitu kwenye viwanja vya ndege tutaimarisha.
If you're on the rails, in your car, if you're basically wanting to get the internet, bridges and your roads, everything.
Haya ndiyo mambo yanayoleta Wamarekani pamoja, wakifahamu tunaweza kukamilisha kitu ambacho wamekuwa wakihitaji kwa muda mrefu.
This is what's bringing America together, knowing that we can do something that's been needed for so long.
Ni maseneta 17 walioungana na Democrats 50 kuruhusu mjadala kuanza, lakini haifahamiki ikiwa wote wataungana pamoja mwishowe kuidhinisha mswada ambao pia utabidi kujadiliwa na baraza la wawakilishi, ambako kuna mvutano kutoka wa Democrats wapenda mageuzi wanaotaka mpango mkubwa zaidi. Abdu Shakur Abud, Sauti America.
Shukran Abdu Shakur Abud kwa taarifa hiyo. Na tugeukie taarifa nyingine. Waziri wa mambo ya nchi za nje na ushirikiano wa kimataifa wa Rwanda, Vincent Biruta, amesema leo kwamba hakuna mtu anayepinga kuwepo kwa wanajeshi wa Rwanda katika jimbo la kaskazini la Msumbiji la Cabo Delgado ambako wanapambana na waasi. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Kigali, Dr. Biruta alitaka kufafanua wazi kuhusiana na baadhi ya ripoti kwamba kuna nchi za Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika zina wasiwasi kwa vile wanajeshi wa Rwanda walitangulia kupelekwa kabla ya wale wa SADC. Waziri huyo alikanusha pia madai kwamba wanajeshi wa nchi yake wamepelekwa kulinda maslahi ya nchi nyingine, akisema wamekwenda huko kusaidia Maputo kupambana na ugaidi. Wakati huo huo, msemaji wa kikosi cha wanajeshi 1000 wa Rwanda wanaoshirikiana na jeshi la Msumbiji huko Cabo Delgado ametangaza hii leo kuwa wameua waasi 14 wiki hii na kuharibu kambi yao kuu katika jimbo hilo. Hayo yakiarifiwa, Zimbabwe imetangaza itapeleka karibu wanajeshi 300 kuungana na wanajeshi wa SADC kupambana na waasi wanaosababisha ghasia katika jimbo hilo la Msumbiji lenye utajiri wa gesi. Afrika Kusini ilitangaza jana kwamba inapeleka karibu wanajeshi wake 1500 huko Msumbiji.
Tahadhari ya tsunami imetolewa katika jimbo la Marekani Hawaii Jumatano jioni hii baada ya kutokea tetemeko kubwa katika peninsula ya Alaska. Kwa mujibu wa jarida la Honolulu Star Advertiser, kituo cha tahadhari cha tsunami cha Pacific kimesema tetemeko lilikuwa na nguvu ya 8.1 Za kipimo cha Richter na kueleza kwamba uchunguzi unaendelea kufahamu kama kuna tishio la tsunami kwa visiwa vya Hawaii. Lakini kituo cha Marekani cha uchunguzi wa masuala ya jiolojia kimeeleza kwamba tetemeko la kiwango cha 8.2 Richter kilitokea kilomita 91 mashariki kusini mashariki mwa mji wa Perryville, Alaska. Kutokana na taarifa za kitaalamu, tetemeko hilo lingepaswa kusikika na takriban kila mtu katika eneo kuzunguka kitovu chake. Lingeweza kusababisha madhara kidogo. Kusikika kwa tetemeko hilo kwa kiwango kidogo inawezekana kulisikika katika mji wa Perryville, Chignik Lake na Sandpoint. Raia wamekabiliwa na matendo mabaya ya kinyume cha sheria kama vile mauaji, kutekwa na uharibifu wa makazi yao kwa kiwango kikubwa wakati wa mgogoro wa wanaotaka kujitenga nchini Kamerun, kwa mujibu wa shirika la Amnesty International. Taasisi hiyo ya haki za binadamu imekusanya taarifa za mashuhuda na picha za satellite na kuzifanyia utafiti wa ghasia zilizotokea. Katika mashambulizi mfululizo ya Februari mwaka huu, zaidi ya watu 4,000 walilazimishwa kukimbia makazi yao katika mji wa Nwa katika ukanda wa kaskazini magharibi. Amnesty pia imegundua unyama uliofanywa na wanaotaka kujitenga wanaozungumza Kiingereza katika mgogoro huo wote dhidi ya jamii ya Mbororo Fulani ambao umesababisha vifo vya raia 160. Ripoti hiyo imehitimisha kwamba mgogoro huo umetendeka na kufikia ukiukwaji wa haki za binadamu na kudhalilisha vibaya wananchi ambao walijikuta katikati ya mgogoro huo. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken leo ameanza ziara yake ya Kuwait ambapo amefanya mazungumzo na maafisa wa ngazi ya juu katika taifa hilo la Ghuba ya Kiarabu ambalo limekuwa ni mshirika muhimu wa Marekani katika ukanda huo wenye misukosuko. Waziri Blinken amehutubia kundi la wanadiplomasia wa Marekani, kutembelea bunge la nchi na kukutana na kiongozi wa Kuwait Sheikh Nawaf Al-Ahmad Al-Sabah, mwanamfalme na waziri wa mambo ya nje wa Kuwait Dr. Ahmed Nasir Al-Muhammad Al-Sabah. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imeeleza Waziri Blinken ataendeleza mazungumzo na taifa hilo dogo lenye utajiri wa mafuta kuhusu ushirikiano wa kijeshi, usalama wa kikanda na uwekezaji katika ziara yake hiyo fupi. Na waziri mkuu wa Malaysia Muhyiddin Yassin amekabiliana na mwito wa kujiuzulu Alhamisi kutoka kwa upinzani na kundi kubwa la muungano unaotawala baada ya ukosolewaji kutoka kwa mfalme kuhusu namna serikali inavyoshughulikia masuala ya dharura. Serikali ya waziri mkuu Muhyiddin imeeleza mapema wiki hii kwamba Julai 21 imeondoa marufuku zote ambazo zilikuwa zikifanya kazi toka ilipotangazwa hali ya tahadhari mwezi Januari. Mfalme Al-Sultan Abdullah alitangaza hali ya dharura baada ya kushauriwa na waziri mkuu Muhyiddin ambaye amesema ilikuwa ikihitajika ili kukabiliana na janga la COVID-19. Lakini wakosoaji walipinga hatua hiyo na kumshutumu waziri mkuu kwa kujichukulia madaraka licha ya kuungwa mkono na kundi dogo la walio wengi. Waziri Mkuu Muhyiddin ametawala kutoka sehemu ndogo ya walio wengi na kuongoza muungano usiotulivu toka Machi 2020.
Shukran sana Idi Ligongo kwa taarifa hizo za kidunia ambazo zimejitokeza kote ulimwenguni. Tunapumzika kidogo, tutarejea baada ya ujumbe mfupi. Usiondoke kando ya televisheni yako, lakini kama kawaida usiache kutembelea mtandao wetu wa www ambako kule utakutana na taarifa nyingine za televisheni. Pia tutakuwa na Zulia Jekundu, Washington Bureau na matangazo yetu ya redio. Na hivi leo basi nikudokeze tu kwa ufupi habari ambazo pengine nyingine tumeshakuarifu ni kwamba habari ambazo baadaye katika sehemu yetu ya pili tutakuwa nayo ni kuhusu kundi moja la wanawake nchini Kenya linaanza kufanya kazi za useremala, likibadili mtazamo kwamba kazi hiyo pengine inafaa kufanywa na wanawake na wanaume peke yake. Basi tutarejea baada ya muda mfupi, na katika sehemu yetu ya pili tutakuwa na Sunday Shomari kwa ajili ya kutueleza mengi yanayojiri katika michuano ya Olimpiki kule Tokyo. Na vile vile leo pia usiache kuangalia katika sehemu yetu ya pili tutakuwa na masuala yale ya burudani. Tutarejea, usiondoke.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.
Usikose ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa, za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua, Washington Bureau na Sunday Shomari.
Na ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Kazi kama ya useremala ni kazi iliyozoeleka kufanywa na wanaume, lakini kundi moja la wanawake nchini Kenya, Build Her, limeamua kubadilisha hilo. Wanawake wanafundishwa kazi za useremala na hata ujenzi. Wengi waliolengwa na shirika hilo wanatoka katika mitaa ya makazi yasiyo rasmi mjini Nairobi. Hubbah Abdi anafuatilia taarifa hii na hapa ametukusanyia, anatueleza.
Sabina Wanjiku anapiga msasa na kulainisha mbao za kutengeneza fanicha akitumia mashini za umeme. Kabla ya kujiunga na kazi hii, maisha yake mtaani yaliegemea kwenye matumizi ya madawa ya kulevya.
Sasa mimi mtaani nilikuwa tu nabahatisha pale na pale, unapata depression na mambo mingi na kusumbua, unapata umeingia into drugs. So saa zile nilikuwa na feel this is the time I want to fall now, ndio hiyo project ya Builder ika come through. Venye ilikuja nikasikia ni ya construction, nikasema because sina kitu ingine kwa hii life ya kufanya, naweza ijaribu. So nikaamua kutake hiyo chance na kuijaribu.
Sabina anasema haikuwa rahisi kwake kufanya maamuzi ya kufanya kazi za useremala, kwani alihisi huenda watu kwenye jamii hawangemdhamini.
Nikakaa huku 4 months. Kwa hizo 4 months nika manage kumaliza through kunisupport na wakanipeleka placement for 8 months. Kwa hiyo placement nilienda nikapata huko si kwa wasichana, ni kwa wanaume, hata hawajaifanya kazi na msichana. So ilikuwa a bit ngumu kidogo kuanza kufanya kazi nao kwa sababu walikuwa wanakuchukulia ile rahisi rahisi, wanakupatia kazi nyepesi nyepesi kama kusand, kufagia fagia workshop. Na hiyo kazi ilikuwa inanifurahisha kwa sababu nikienda huko nilikuwa nimeenda kama mtu amesomea.
Wengi wa wasichana hao wamekuwa wakipigana na msongo wa mawazo kutokana na majukumu mengi ya kinyumbani. Teresia Njeri anasema maisha yalikuwa magumu kwake. Yeye alitaka kufanya kazi ili kujiinua, lakini familia ilikuwa imemkataza.
Nilitoka kwa ndoa, since nikiwa kwa ndoa sikuwa nakubaliwa kufanya kazi, nilikuwa mke nyumbani. After hapo sasa ndio nikaamua kama sitafanya kazi ni bora tu basi nikae kwetu. Ndio nikapatana na one lady, mwanamke mmoja kutoka Amazing Women Githurai 45, ndio akaniintroduce to Build Her, akaniambia wanafanya technical courses. Nikasema acha nijaribu ndio at least niweze kujidumu kimaisha.
Nchini Kenya bado kuna dhana kuwa kazi za aina fulani ni za wanaume tu. Hii inawezeshwa na maoni kwamba wanaume wana uwezo wa kuelewa mambo magumu zaidi kuliko wanawake. Wakati mwingine dhana kama hizo husababisha wasichana hata wasichague kozi za sayansi kwenye vyuo.
Katika sekta ya ujenzi, ukielekea huko utapata wanawake wachache sana, lakini unajiuliza mbona wanawake hawako katika hizi kazi? Ndipo sa Build Her ikakuja na suluhisho ambayo tunajaribu kuiaddress kwa kufunza hawa wanawake, kwa sababu ukienda kwa ujenzi utapata tu wanawake wanabeba maji, wanabeba Kokoto. Lakini sasa tunataka wanawake wajiunge na wanaume, wafanye ile kazi inatakikana. Kama ni kujenga nyumba kama hii, unapata mwanamke yuko kule juu, ana ule ujuzi, si kipendeleo, ako na ujuzi ambayo anaweza tekeleza.
Baada ya kujiunga na programu ya mafunzo, washiriki wanahamia kwa moja wa washirika wa ajira wa BuildHer kama wafanyikazi wenye ujuzi, ambapo wanaweza kufanya biashara yao mpya waliojifunza katika kipindi cha miezi 8. Mwisho wa mafunzo yao, wanawake hujiunga na soko la ajira kama wafanyikazi wenye ujuzi.
Hawakuwa wanajua kazi ya mikono yao inaweza waletea mapato. Kuna yule kama alikuja last week kutuambia amekuwa engaged na kanisa, anatengenezea kanisa benches. Kuna benches zingine zilikuwa zimeharibika na zingine akaambiwa atengeneze mpya. Out of that, hajai earn kitu over 30,000. She was so amazed that out of hiyo kazi alifanya, alipata 30,000 yake safi.
Mara nyingi katika miradi mikubwa ya ujenzi au hata kazi za useremala, wanawake wamekuwa wakihusishwa na kazi ndogo ndogo haswa za vibarua. Lakini msukumo wa maisha na hali ngumu ya maisha inazidi kuwasukuma wanawake wengi kujitosa na kufanya kazi ngumu, kazi ambazo zimekuwa zikifanywa na wanaume ili kujikimu kimaisha. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Hata mimi najisikia kutoa pongezi kabisa kwa wanawake hao ambao wameamua kwa kweli kujikwamua na kuamua kufanya kazi hizo za useremala. Pongezi kwa shirika hilo la Build Her. Tunaendelea na matangazo yetu. Naam, na kama ambavyo tumekuarifu kwamba tunaendelea na matangazo haya, na hivi sasa basi ni masuala ya burudani. Wateja kwenye duka la Nordstrom mjini Minneapolis sasa wamepata nafasi. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Basi nimpishe yule mtaalamu wa masuala ya burudani ili aweze kutueleza yale yanayojiri.
Tamasha la Venice ni la zamani zaidi la filamu ulimwenguni na litafanyika kwa mara ya 78 hapo Septemba mosi kwenye kisiwa cha Lido nchini Italy. Baadhi ya movie kali zitakazozinduliwa wakati wa hafla hiyo ni Madres Paralelas ikichezwa na Penelope Cruz na Pia Spencer, zikiwa miongoni mwa 21 zitakazokuwa kwenye orodha. Tamasha la Venice kwa miaka mingi linatoa washindi ambao huelekea kwenye tuzo za Oscar.
Concorso, Venezia 78,
Tamasha la 78 la Venice kama unavyofahamu litafunguliwa kwa filamu ya Pedro Almodovar ya Madres Paralelas, wakati nyota huyo akirejea tena baada ya miaka kadhaa bila kushiriki. Wakati aliposhiriki kwa mara ya mwisho ilikuwa mwaka 1988. Hii ni movie inayosimulia maisha ya wanawake kama ilivyo kawaida ya Pedro ya kuangazia maisha yao.
che riconferma la straordinaria sensibilità di Pedro, se mai ce ne fosse bisogno.
Baadhi ya filamu nyingine zinazoshindania kitengo cha Golden Lion ni pamoja na Mona Lisa and the Blood Moon, The Lost Daughter ikiongozwa na Olivia Colman na Dakota Johnson, The Card Counter pamoja na The Hand of God. Mwaka uliopita movie ya Chloe Zhao ya Nomadland ilizinduliwa kwenye ukumbi uliokuwa na watu wachache tu wakati ikijipatia tuzo ya Golden Lion. Mwaka huu Zhao atakuwa miongoni mwa watu watakaoamua mshindi wakati akishirikiana mshindi wa Oscar Bong Joon-ho aliyeongoza filamu ya Parasite.
Mi sento di essere assolutamente ottimista sullo stato di salute del cinema in generale, nonostante
Nina imani kubwa kwenye tasnia ya filamu licha ya changamoto nyingi tunazopitia. Tuna matumaini kwamba kutokana na changamoto zinazoendelea kutolewa tutaweza kuendelea na mipango yetu tunapokaribia robo ya mwisho ya mwaka huu. Tunaamini kwa huu utakuwa mwanzo mpya.
Però insomma, con il Green Pass, con le vaccinazioni che proseguono, ci auguriamo.
Wakati likifuata nyayo za tamasha la filamu la Cannes lililomalizika hivi karibuni, tamasha la Venice linatumai kurudi katika hali yake ya kawaida mwezi Septemba wakati likimalizika tarehe 11.
Ni michezo na ni ule wakati basi wa michezo. Nimkaribishe mwenzangu Sunday Shomari atuarifu yaliyojiri kwenye michuano ya Olimpiki huko Tokyo, Japani. Kama kawaida maneno yake nimejaa kama pishi la mchele. Haya, tuambie, umejaa kama pishi la mchele, una nini leo kutoka Tokyo?
Asante sana Mary, mambo ni mazito kwelikweli na mambo ni mengi. Moja kwa moja basi tukielekea kwenye michuano ya Olympic huko Japan. Kwa upande wa soka wanaume Afrika, mambo si mabaya. Tayari wawakilishi wawili wa bara hilo, mafarao wa Misri na Elephants wa Ivory Coast, wamekata tiketi ya kuingia robo fainali ya michuano hiyo Baada ya Ivory Coast kwa sare ya bao 1-1 na Ujerumani katika mchezo wa tatu na wa mwisho wa hatua ya makundi. Na wawakilishi wa mafarao wa Misri waliichabanga Australia bao 2-0 katika kundi C na kushika nafasi ya pili kwenye kundi hilo. Kwa hiyo hivi sasa basi Ivory Coast itamenyana na Uhispania, wakati Misri itapepetana na Brazil katika robo fainali ambazo zimepangwa kufanyika Julai 31. Wawakilishi wengine wa Afrika, wana Bafana Bafana wa Afrika Kusini, hawakuwa na bahati, wametolewa kwa michuano hiyo baada ya kupoteza mechi zao zote tatu za mwisho za kundi. Walifungwa na Mexico kwa goli 3-0. Na kwa upande wa masumbwi kwenye 1 2 3 za ngumi machachari, bondia wa Ghana Samuel Taki alimshinda Jean Carlos Caicedo wa Ecuador kwa pointi nyingi katika uzani wa fedha, wakati Evaristo Mulenga wa Zambia alipoteza mchezo kwa pointi chache dhidi ya David Avila Segura wa Colombia katika uzani huu wa fedha. Naye Abdel Gawad Saleh Otani wa Misri alipoteza mchezo wake kwa pointi chache dhidi ya Benjamin Whittaker wa Uingereza katika uzani wa light heavy. Wakati huo huo, Mohamed Umri wa Algeria alipoteza kwa pointi 5-0 dhidi ya Arlen Lopez wa Cuba katika uzani wa juu. Naye Shakul Samed wa Ghana alipoteza pambano lake la uzani wa juu kwa TKO dhidi ya Bayram Malkan wa Uturuki baada ya mwamuzi kusimamisha pambano dakika 1 na sekunde 23 kuingia raundi ya pili. Na kwa upande wa wanawake, Radi Adosinda Gramane wa Msumbiji alipata ushindi mwembamba dhidi ya Erica Pachito Jurado wa Ecuador katika uzani wa kati, wakati Ishrak Shaibu wa Algeria alipoteza kwa pointi nyingi dhidi ya Pooja Rani wa India katika uzani huo huo wa kati. Wakati huo Mohamed Umri wa Algeria alipoteza pointi 5-0 dhidi ya Allen Lopez wa Cuba, huu ni uzani wa juu wanaume, na Shakul Samed wa Ghana alipoteza pia pambano la uzani wa juu kwa TKO dhidi ya Mturuki. Na hii imetokana na kwamba pambano hilo lilisimamishwa kama nilivyosema kwa TKO, referee alisimamisha pambano hilo. Kwingineko katika michuano ya volleyball, wawakilishi wa Afrika Kenya walipoteza mchezo wao dhidi ya Jamhuri ya Korea kwa seti 3-0. Huu ulikuwa mchezo wa pili wa kundi A na hivyo kupoteza mechi hiyo. Upande wa handball, mchezo huo wanaume, timu ya mikono ya mafarao wa Misri iliwafunga wenyeji Japan kwa point 33-29 katika mechi ya awali ya kundi B kwenye uwanja wa Yoyogi. Na katika judo, mashindano ya wanawake, RA Sofina Ayuk wa Cameroon alipoteza pambano lake dhidi ya Kim Sengyon wa Korea Kusini. Hii ni kwa pointi 10-1. Na hapo basi tunakamilisha baadhi yaliyojiri katika upande wa Olympic. Nirudi kwako Mary Mgawe.
Sande, umevalia njuga sana, unafuatilia kwa karibu sana hii michuano. Nikuulize swali moja tu dogo. Kipi ambacho nakiona tofauti katika michuano ya mwaka huu?
Michuano ya mwaka huu ni ya pekee kwa sababu kabisa hakuna watazamaji uwanjani. Wachezaji wanasema wamezoea wakipiga ngumi, unasikia wakikimbia, wakiruka gymnastic, hayo wanayakosa. Lakini kwa namna ya pekee wachezaji hawa wanasema kwamba wamejituma licha ya kutokuwepo watu kuwashangilia, lakini wanacheza kwa namna ya pekee kabisa. Na tunajionea Afrika tayari timu mbili kama tulivyoshuhudia zimekusha kwenda raundi ya robo finali katika soka. Kwa hiyo mambo si mabaya sana kwa upande wa soka, wanaume wamejitahidi sana.
Na kipi kinaandikwa kuhusiana na COVID-19 pengine kuingilia michuano hii ya Olimpiki?
Imesemekana kwamba watu wameona maambukizo mengi yakionekana Japan kuongezeka, lakini viongozi wanasema kwamba, wanasisitiza kwamba hii haitokani na Olympics, wakitaka michuano iendelee kuenda kama kawaida, ingawa kumeonekana kuongezeka kwa maambukizi hivi sasa. Lakini michezo inaendelea na tutaona basi hali itakavyokuwa itakavyoendelea siku zijazo.
Kesho si utakuwepo tena?
Bila shaka.
Nikupumzishe kwa sasa. Ni hayo tu mtazamaji katika matangazo yetu ya Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe na kushukuru sana kuwa nasi katika matangazo ya siku ya leo. Kesho nayo ni siku, usikose kutuangalia. Unaweza kufuatilia mtandao wangu wa Facebook na Twitter @MaryMgawe. Tuonane kesho panapo majaliwa. Shukrani.
We're bringing women's voices to the conversation, and more than that, we're building a community of inclusion and empowerment.
Here in Kinshasa, campaigns to raise awareness against the spread of coronavirus are common, but getting that information to people who have no access to water, electricity, or money can be a challenge.
We are here at Kalerwe Market in Uganda, Kampala, where in this whole market, women are crying out for their situations to change.
For women, it will be better for us.
I think a big thing for me is just being able to say that when these protests are happening, does it turn around into policy?
Our kids are raped every single day.
This movement got the government to listen. It really was powerful because it showed what is possible when men and women band together and say enough is enough.
It's not necessary anymore to climb on a car. I can be in any place to cheer with.